Kwanza ni taarifa ya habari, mimi ni Phyllis Mote. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti barani Ulaya kuhusu msimamo wa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Ukraine. Mkuu wa sera za Ulaya Kaja Kallas ameshtumu Marekani kwa kutoridhishwa, akisema tayari imeipa Urusi kila inachotaka. Anasema makubaliano yoyote bila kushirikisha bara Ulaya na Ukraine yenyewe hayatafaulu. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius pia amemshutumu Trump kwa kufanya makubaliano na Urusi kabla hata ya mazungumzo ya amani kuanza. Walikuwa wakizungumza baada ya waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth kusema haiwezekani kwa Ukraine kurejeshewa maeneo yote iliyopoteza na kukataa matarajio ya wanachama wao wa jumuiya kujihami ya NATO. Kundi la Hamas limeelezea kujitolea kwake kutekeleza makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza yaliyoafikiwa kati yake na kuongeza kuwa itaendelea kuwaachilia mateka ndani ya muda uliokubaliwa. Haya yanajiri baada ya kundi hilo kufanya mazungumzo na wapatanishi wa mzozo huo Misri na Qatar mjini Cairo. Israel haijatoa tamko lolote kuhusiana na tangazo hili, lakini taarifa kutoka Qatar zinasema kuwa wapatanishi wamefanikiwa kuziba nyufa zilizojitokeza kati ya pande hizo. Siku ya Jumanne, Israel ilisema itarejelea mapigano ikiwa Hamas haitawaachia mateka Jumamosi hii. Sudan imekubaliana na Urusi kujenga kambi ya kijeshi kwenye pwani ya bahari ya Shamu ya nchi hiyo inayokumbwa na vita vya mara kwa mara. Awali makubaliano haya yalijadiliwa wakati wa utawala wa Rais Omar al-Bashir, lakini baada ya serikali ya kijeshi kumwondoa madarakani, walieleza kuwa suala hilo lilikuwa likitathminiwa tena. Bosha Nyanje na maelezo zaidi.
Waziri wa masuala ya nje wa Sudan Ali Yusuf amesema walitia saini mkataba na Urusi na bandari hiyo na kilichobaki ni kuridhiwa tu kwa mpango huo. Hadi sasa Marekani, China na Ufaransa tayari wana wanajeshi maji katika bandari karibu na pembe ya Afrika, njia muhimu ya kimkakati ya kibiashara. Yusuf alizungumza na waandishi wa habari huko Moscow pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Makubaliano haya yalianzishwa mwaka 2019 wakati wa utawala wa Bashir, yalitiwa saini Novemba mwaka 2020, lakini hatima yake ilikosa uhakika baada ya mapinduzi ya kijeshi. Hali imezidi kuwa mbaya zaidi baada ya kuanza kwa vita ya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2023, vita ambayo imesababisha raia wengi kuangamia.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Gari moja limeendeshwa kwenye umati wa watu waliokuwa kwenye mkutano wa chama cha wafanyikazi katika mji wa Munich nchini Ujerumani, tukio lililowajeruhi watu 28. Polisi wanasema kuwa dereva huyo alikuwa raia wa Afghanistan aliye na miaka 24 ambaye anatafuta hifadhi nchini humo. Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la tukio, msemaji wa polisi Christian Huber alisema zaidi ya watu 20 wamejeruhiwa.
Hinter der Versammlung ist eine Polizei.
Gari la polisi lilikuwa nyuma ya mkutano. Gari moja lilikaribia na kuja nyuma ya gari la polisi, kisha likasongea ili kulipita, likaongeza kasi na kufika mwisho wa mkutano. Polisi walimkamata mshambuliaji. Risasi moja ilifyatuliwa kwenye gari hilo. Mshambuliaji alikamatwa. Kwa sasa tunakadiria kuwa tuna angalau watu 28 waliojeruhiwa, wengine vibaya sana.
Noch nicht sagen.
Mawakili wa mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye wanasema kwamba Bwana Besigye ni mgonjwa mahututi gerezani siku tatu baada ya kuanza mgomo wa kula. Anapinga kile anachokitaja kuwa ni kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria. Bwana Besigye alikamatwa hapo awali akiwa nchini jirani ya Kenya mwezi wa Novemba mwaka jana akishutumiwa kwa uhaini, mashtaka ambayo yana adhabu ya kifo. Anashtakiwa mbele ya mahakama ya kijeshi ingawa mahakama kuu ilipiga marufuku kesi za kijeshi kwa raia wiki mbili zilizopita. Na rais wa Liberia Joseph Boakai amesimamisha kazi zaidi ya maafisa wa umma 450 wakiwemo mawaziri kwa kukosa kutangaza mali wanayomiliki katika shirika la kupambana na ufisadi. Wafanyikazi hao wa umma hawatapokea mshahara wa mwezi mmoja hadi pale watakapowasilisha nakala za kuonyesha mali wanazomiliki. Rais huyo aliapa kupambana na ufisadi mwaka jana alipoingia madarakani. Sheria ya nchi hiyo inawajukumisha maafisa wa umma kutangaza wazi mali zao kabla ya kuchukua wadhifa au pindi wanapoacha wadhifa walioshughulikia. Hii ni BBC.
Shukran Phyllis Mwatee kwa taarifa hiyo ya habari za ulimwengu kutoka hapa Nairobi. Msikilizaji, matangazo haya ya Dira ya Dunia unayapata kupitia FM redio shirika mbalimbali kama kule nchini Tanzania kuna Radio Free Africa, Loliondo FM na Radio Kwizera. Nchini Kenya yategea sikio kupitia Pamoja FM, Milele FM na Gulf Radio. Kule Uganda matangazo haya yanasikika kupitia Voice of Karamoja, Radio Lira na Radio Paidha. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunapatikana kupitia Radio Muungano Beni. Aidha, matangazo haya kwa moja kwa moja kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hapo msikilizaji, unaweza pia kutuachia maoni yako, bila shaka tutafurahi kuyasoma hapo baadaye katika matangazo haya jioni. Huko nami Caro Robi nikiwa Nairobi, mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa kule Dar es Salaam. Kwema leo siku yetu Regina eti. Hongera mwaya.
Tunajimwaya mwaya na kama unavyosikia bendera chuma mlingoti chuma, tuko hapa.
Sada.
Naam. Kwa kuyaanza matangazo tuliokuandalia hivi leo ni kwamba waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amemshutumu rais wa Marekani Donald Trump kwa kufanya makubaliano na Urusi kabla ya mazungumzo ya amani kuanza. Maoni haya yanakuja baada ya waziri wa ulinzi wa Marekani kusema kwamba hakuna uwezekano halisi wa Ukraine kurudisha ardhi yake iliyopotea na kupinga wazo la kujiunga kwa Ukraine na Umoja wa NATO. Naye Rais Donald Trump amesema atakutana na Rais Vladimir Putin huko Saudi Arabia kujadili vita baina ya Urusi na Ukraine. Victor Kenani na maelezo zaidi.
Nchi saba za Ulaya zimetoa taarifa kusisitiza zinahitaji kushiriki katika mazungumzo yoyote yale yatakayofanyika kuhusu mustakabali wa Ukraine. Rais Donald Trump amesema atakutana na Rais Vladimir Putin wa Urusi nchini Saudi Arabia kuzungumzia vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini ikulu ya White House imedokeza kuwa hakuna mipango yoyote ya mataifa ya Ulaya ama Ukraine kuhusika kwa vyovyote katika mazungumzo hayo. Taarifa hiyo ya ikulu inajiri saa chache baada ya Rais Trump kuzungumza kwa njia ya simu na Rais Putin kwa dakika 90 ambapo alisema walikuwa wamekubaliana kufanya kazi kwa karibu ili kumaliza vita nchini Ukraine. Rais Trump pia aliwaambia waandishi wa habari kuwa hafikirii kuwa ni jambo la busara kwa Ukraine kujiunga na muungano wa kujilinda wa NATO na kwamba kuna uwezekano kwamba nchi hiyo ingepata tena udhibiti wa ardhi yake yote.
Long before President Putin, they said there's no way they'd allow that.
Mapema kabla ya Rais Putin walisema hakuna njia ambayo wangeruhusu hilo.
For many, many years, they've been saying that for a long time, that Ukraine cannot go into NATO.
Hili swala limekuwa likiendelea kwa miaka mingi sana. Wamekuwa wakisema hivyo kwa muda mrefu kwamba Ukraine haiwezi kujiunga na NATO, na mimi nakubaliana na hilo.
I've been saying that for a long time, that Ukraine cannot go into NATO.
Nataka tu waseme iwapo watajiunga au la, lakini kwa hakika inaonekana kwamba watu wengi wamesema kwamba hilo ni jambo ambalo halitafanyika.
And I'm okay with that. I just want the word, whether they are or they're not. But it certainly would seem to be that most people have said that that is something that's not going to happen.
Akizungumza na wanahabari katika jumba la White House, Trump amesema mwenzake wa Urusi pia anataka kumaliza vita. Donald Trump alizungumza kwa njia ya simu na Rais Volodymyr Zelensky ambaye alisema hakuna mtu anayetaka amani zaidi ya Ukraine. Bwana Trump amesema anatumai kumaliza vita haraka iwezekanavyo.
And I think we're on the way to getting peace. I think President wants peace.
Nadhani tuko katika njia ya kupata amani. Nadhani Rais Putin anataka amani na Rais Zelensky pia anataka amani, na mimi pia ninataka amani.
President Zelensky wants peace, and I want peace. I just want to see people stop getting killed.
Nataka tu kuona watu wakiacha kuuawa.
We're very far away from that particular war, but it's a vicious war.
Tuko mbali sana na vita hivyo, lakini ni vita vikali. Kuna wanajeshi karibu milioni 1.5 waliouawa katika kipindi kifupi.
Very far away from that particular war, but it's a vicious war.
Sijawahi kushuhudia chochote cha namna hii.
1.5 million soldiers killed in a short period of time.
Nina picha ambazo huwezi kuamini.
I've never seen anything.
Itakuwa vyema kuvimaliza mara moja.
I have pictures. You wouldn't believe it, and it would be nice to end it immediately.
Bwana Zelensky alielezea kile kilichojadiliwa akibainisha kuwa mazungumzo yalikuwa mazuri na ya wazi.
Я вдячний президенту за щирий
Ninamshukuru Rais kwa nia yake ya dhati katika uwezo wetu wa pamoja na jinsi tunaweza kufanya kazi kwa pamoja ili kufikia amani ya kweli. Yalikuwa ni majadiliano marefu yanayohusu mambo mengi ya kidiplomasia, kijeshi na kiuchumi. Rais Trump pia alinifahamisha kile ambacho Putin alimwambia. Tunaamini kwamba nguvu za Amerika pamoja na juhudi zetu na za washirika wetu wote zitatosha kuishinikiza Urusi na Putin kuleta amani.
партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Raia hawa wa Ukraine wakiwa jijini Kiev wanasema wamekatishwa tamaa na hatua ya Bwana Trump.
Ну, взагалі я не розумію, як можна спершу дзвонити двічі.
Ninapata ugumu kuelewa kwa nini mtu atampigia simu sio mara moja tu,
Bali tena mara ya pili kumpigia simu rais wa nchi ambayo imeshambulia nchi nyingine, rais ambaye ni gaidi, na baada ya mazungumzo hayo kisha ndiyo apigie rais wa nchi ambayo inajitetea. Ni uamuzi wa kushangaza sana uliofanywa na Rais Trump, wa ajabu sana. Sitaki kuona kila kitu kikiwa rangi nyeusi kama wanavyosema, lakini inaonekana kama Ukraine imesalitiwa. Inasikitisha sana.
Трампа я не бачу взагалі для нашої країни, і це дуже сумно насправді.
Трамп не та людина,
Trump hayuko sawa na rais wa zamani Biden, lakini kwa upande mwingine anaweza kuweka shinikizo kwa watu. Wengine wanasema anaweza kuwa na mipango mbadala, lakini mipango hii haitafaidi Ukraine, hasa Ukraine ambayo tungependa kuwa nayo.
України, ту, яку ми хочемо.
Hayo yakijiri, waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey, wakati wa mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO mjini Brussels, amejibu maoni ya Donald Trump kuhusu vita vya Ukraine. Amesema kazi ya NATO ni kuiweka Ukraine katika nafasi imara zaidi kwa mazungumzo ya aina yoyote. Healey pia amesema kutakuwa na matangazo mapya ya kuiunga mkono Ukraine kupitia NATO, huku msaada wa silaha za thamani ya mabilioni ya dola kwa jeshi la Ukraine zikiwa kwenye ajenda kuu. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Lakini je, msikilizaji, hatma ya mzozo huo wa Ukraine kuendelea mbele ni upi? Awali mwenzangu Leila Mohamed amezungumza na Dr. Nicodemus Minde, mchambuzi na mtafiti katika taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mambo ya usalama ISS, na ameanza kwa kumweleza ikiwa pendekezo la makundi husika kuzungumza litamaliza mzozo huo wa Ukraine na Urusi.
Mafanikio majadiliano yatategemea sana sana ni nani atashiriki katika majadiliano hayo, kwamba tumeona juzi rais wa Marekani Bwana Trump amempigia simu wenzake wa Urusi na wamezungumzia swala la mazungumzo, lakini hawajataja kama watamuhusisha rais wa Ukraine Vladimir Putin. Kwa hiyo mafanikio yatategemea sana sana kama rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atahusika katika mazungumzo hayo.
Sasa tamko la waziri wa ulinzi wa Marekani kwamba fursa ya Ukraine kujiunga na muungano wa kujihami wa NATO haipo kwa sasa, hali hii inawekaje hali ambayo Ukraine inataka kujilinda kutumia muungano huo?
Nadhani itakuwa ni swala gumu sana kwa Ukraine kuendelea mbele, kwa maana wamekuwa wametumia mgongo wa ulinzi wa NATO na ile promise ya kwamba watajiunga na jumuiya hii ya ulinzi wa NATO kama kujikinga na hivi vita ambavyo inatoka kwa taifa la Urusi. Kwa hiyo itakuwa ni swala gumu sana kwa Ukraine kuendelea mbele, na nadhani ndio maana majadiliano yanazungumzwa kwa sasa. Mataifa mengi ya Ulaya yameshtushwa na mazungumzo haya, wakaona kwamba kwa sasa Marekani wamechukua usukani katika kuendesha mazungumzo na hatma ya Ukraine ambayo zamani ilikuwa katika mikononi mwa mataifa ya Ulaya.
Sasa waziri huyo huyo anasema muungano wa NATO sasa anautaka kupokea jukumu la kufadhili vita vya Ukraine. Je, NATO ina uwezo na maisha ya siku ya usoni ya Ukraine chini ya ufadhili, ikiwa utawepo wa NATO utakuwa vipi?
Kusema ukweli, NATO bila Marekani itakuwa ni ngumu kuzungumza hata kufanya maamuzi yote, kwa maana tunafahamu jumuiya ya ulinzi inajumuisha mataifa ya Ulaya pamoja na hili taifa la Marekani, ambapo tunaona kwa sasa Marekani wanachukua usukani kutokana na Rais Trump kuchukua madaraka huko Marekani. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kwa NATO, mataifa ya NATO ambayo ni mataifa ya Ulaya kwenda wao peke yao katika mazungumzo ama kusema kwamba wanaweza kuisaidia Ukraine. Kwa hiyo ndio maana unaona katika hali ngumu ambayo Ukraine iko kwa sasa.
Japo si marafiki, lakini wana heshima ya aina moja au nyingine. Unadhani uhusiano huu utaathiri vipi uhusiano wa awali wa Marekani na Ukraine?
Ukiangalia ujumbe ambao ulitumwa katika mtandao wa X na Rais Trump amewahakikishia dunia uhusiano ambao ni wa kudumu na ni uhusiano wa kihistoria kati ya mataifa mawili, mataifa ya Marekani na taifa la Urusi, kwamba ni mataifa yenye nguvu na mataifa ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa mahasimu kwa muda mrefu, lakini pale wanapoenda kukubaliana katika jambo fulani, mambo mazuri yanaenda kutokea katika kuleta suluhisho katika vita ama matatizo ya kidunia. Kwa hiyo tumeona kwa kiasi kikubwa uhusiano kati ya Marekani, hasa wakati huu Donald Trump aliposhinda uchaguzi wa Marekani pamoja na mwenzake Putin, unaweza kuimarisha ule uhusiano ambao umekuwa ukizorota kwa muda mrefu kati ya mataifa mawili.
Naam, ni Leila Mohamed amezungumza na Dr. Nicodemus Minde, mchambuzi na mtafiti katika taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mambo ya usalama ISS. Haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuelekee nchini Sudani ambako wakimbizi katika kambi kubwa zaidi ya wahamiaji nchini humo wameeleza jinsi wanajeshi wa RSF wanavyowashambulia bila mpangilio raia tangu walipovamia eneo hilo mnamo siku ya Jumanne. Mmoja wa wakazi hao, Abdul Manan Hamwed, amesema kwamba RSF wameishambulia kambi ya Zamzam kutoka pande zote na kufunga barabara kuelekea mji wa El Fasher, jambo lililosababisha wakazi kushindwa kuondoka eneo hilo. Abdul Manan amesema kuwa RSF imeharibu soko na kuwalazimisha wakazi wengi kuyakimbia makazi yao na mifugo yao na hivyo kuongeza hatari ya kukumbwa na njaa kubwa. Akizungumza na BBC ameelezea jinsi alivyofanikiwa kuepuka mashambulizi hayo.
Meanwhile, they attacked the camp. I was in the market, and from the market I ran to my home, and I have been hiding since yesterday up to today.
Wakati wakiendelea kushambulia kambi, mimi nilikuwa sokoni na kutoka sokoni nilikimbilia nyumbani kwangu, na tangu jana nimekuwa nikijificha hadi leo, na nimekuwa nikihamahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine ili kuokoa maisha yangu.
And I have been moving from place to place in order to save my life. It is deliberately coming from the attack itself.
Shambulio lenyewe lilikuwa la makusudi kutoka upande wa mashariki, na wanaposhambulia kutoka upande wa mashariki tunakimbilia upande wa magharibi, na wanapoanza kushambulia kutoka upande wa magharibi tunakimbilia upande wa kaskazini na mashariki, na hivyo ndivyo tunavyojiokoa tangu jana hadi leo.
It is deliberately coming from and when they attack from the eastern side, we run to the western side, and when they start attacking from eastern side, we run to the west and north. That's how we have been managing to save our life since yesterday up to today.
Abdul Manan ana matumaini na kutoa wito kwa jamii ya kimataifa iwasaidie.
I hope the world will cooperate us in order to help these people of Zamzam.
Natumaini dunia itashirikiana ili kusaidia watu hawa wa Zamzam.
Actually, Zamzam, it has the only humanitarian hub was in across the region of Darfur since last year up to now.
Kwa kweli Zamzam imekuwa kitovu pekee cha misaada ya kibinadamu katika eneo la Darfur tangu mwaka jana hadi sasa.
Actually facing acute hunger here since last year up to now, actually facing acute hunger and difficulties.
Na tangu mwaka jana hadi sasa watu wamekuwa wakikumbana na njaa kali na maisha magumu, na natumaini jumuiya ya kimataifa itajitahidi kuwasaidia hawa watu waathirika wa ndani ambao wamekuwa hapa karibu miaka miwili.
And I hope the world and international community will try to help these vulnerable IDPs who have been here almost 2 years.
Na msikilizaji, na huko Ujerumani gari moja limeendeshwa kwenye umati wa watu waliokuwa kwenye mkutano wa chama cha wafanyikazi katika mji wa Munich, tukio ambalo limewajeruhi watu 28. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Dereva huyo mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni raia wa Afghan alikaribia magari ya polisi kwa karibu ambayo yalikuwa yameegeshwa kwenye sehemu ya mkutano huo na kuendesha gari lake kwa kasi katikati ya umati wa watu. Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la tukio, waziri mkuu wa jimbo la Bavaria Markus Söder ameelezea tukio hilo kama la kushtua na kuwafariji familia ya wale waliojeruhiwa katika shambulio hilo.
Es ist einfach furchtbar, meine Damen und Herren, wenn man die Nachricht bekommt,
Ni jambo la kutisha ukipata taarifa kwamba mtu tena ameendesha gari kwa kundi la watu, na ni wazi kwamba watu wamejeruhiwa.
dass wieder jemand mit einem Auto in eine Menschenmenge gefahren ist, dass es viele Verletzte gibt.
Ni tishio kubwa kwetu.
Das ist ein Schlag ins Gesicht.
Tunawafariji waathirika na kuwaombea, na tuna matumaini kwamba kila mmoja wao atakuwa sawa.
Wir fühlen mit den Opfern, dass auch diejenigen, die gerade sehr schwer verletzt sind.
Alisema juhudi na mikakati nyingi inafaa kuwekwa ili kuepuka mashambulizi kama hayo kutokea.
Alle Details werden wir klären, aber wir rechnen bei jedem Anschlag besonders.
Tutafafanua maelezo yote, lakini tunachukua hatua za tahadhari kwa kila shambulizi kama hili. Lakini pia ninaweza kukuambia kuwa dhamira yetu inaendelea kukua.
Aber ich sage Ihnen auch, Entschlossenheit wächst.
Hii sio kesi ya kwanza, na ni nani anajua nini kingine kitakachotokea.
Es ist nicht der erste Fall.
Sasa ni muhimu zaidi kwamba pamoja na ukaguzi wa kesi za kibinafsi, pamoja na wasiwasi ambao sisi sote tunahisi, pamoja na kwamba tuna huruma na pamoja na matumaini makubwa kwamba wengi wa majeruhi watapona, pia tuonyeshe wazi dhamira kwamba lazima mambo yabadilike nchini Ujerumani.
Wer weiß, was noch passiert. Umso wichtiger ist, dass neben der Aufarbeitung der Einzelfälle, neben der Betroffenheit, die wir alle spüren, neben der Anteilnahme, neben der großen Hoffnung, dass auch die Entschlossenheit zeigen, dass sich etwas ändern muss in Deutschland.
Kote Ujerumani watu wamehisi mshtuko wa habari hizi hasa baada ya tukio la mwaka 2016 ambapo lori liliendeshwa katika soko la Krismasi mjini Berlin na mwanamume mmoja wa asili ya Tunisia ambaye alikuwa amekosa kupata hifadhi na aliyesemekana kuwa mwanajihadi na kusababisha vifo vya watu 13. Mwezi Disemba mwaka jana, gari lingine lililenga soko la Krismasi pia katika mji wa Magdeburg na kusababisha vifo vya watu 6 na wengine 300 kujeruhiwa. Mshukiwa alikuwa mwanamume mwenye umri wa miaka 50.
Ni taarifa yake Nasteha Mohamed. Kesi ya awali inatarajiwa kuanza kusikilizwa katika mahakama kuu ya mjini London siku ya leo katika mahakama kuu ya London kuhusiana na madai dhidi ya kampuni ya mafuta ya Shell kuhusu kuvuja kwa mafuta katika ukingo wa Niger nchini Nigeria. Wanasheria wa jamii ya Bile na Ogale wanatarajiwa kuiomba kampuni hiyo ya Shell kubeba jukumu la uchafuzi wa mazingira uliosababisha kuvuja kwa mafuta kati ya mwaka 1989 hadi mwaka wa 2020.
Jamhuri mwa Vyombo na maelezo zaidi.
Wawakilishi wa wakazi kutoka maeneo yaliyoathiriwa na uchafuzi huo wa mazingira huko Nigeria, maeneo ya Bile na Ogale, wameelezea jinsi hali hiyo inavyoendelea kuweka maisha yao hatarini. Mfano mkubwa ni kuharibiwa kwa vyanzo vya maji kama mito, maji ambayo wakazi wanayategemea kwa matumizi ya kila siku na hata kunywa. Lakini hali ilivyo, wanasema sasa hata samaki na viumbe vingine vya majini vimetoweka. Zaidi ya hayo, kilimo pia kimeshindikana, kwani ardhi ya eneo husika pia imeathiriwa na uchafuzi huo. Kampuni ya Shell hawajakana kwamba mazingira yameharibiwa tangu ujio wao na kuendeleza shughuli za uchimbaji mafuta katika eneo hilo. Kile wanachokanusha ni kwamba wao wabebeshwe mzigo wa lawama. Wanadai uchafuzi huo umefanywa na wezi waliokuwa wakitoboa mabomba ya kusafirisha mafuta na pia wale waliokuwa wakiendesha shughuli za uchimbaji mafuta pasi na vibali. Lakini je, hilo linawatoa kutoka ulingo wa uwajibikaji? La hasha, kwa mujibu wa wanaoshtaki. Mfalme wa jamii ya Waogale Bwana Emere Godwin Bebe Okpagi akiwa nje ya mahakama inayosikiliza shauri hilo, anasema na matumaini makubwa kwamba watatendewa haki huko Uingereza baada ya kupigwa chenga kwa miaka mingi.
It is legal to sue Royal Dutch Shell here in the United Kingdom.
Sheria inaruhusu kabisa kushtaki Royal Dutch Shell hapa Uingereza.
That's why we are here. That's why we are here.
Ndio sababu tuko hapa.
So we're here basically because it is legal to sue Shell here.
Mfalme huyo wa Ogale ameendelea kusema kampuni hiyo ya Shell ni sharti iwajibishwe na itoe fidia stahiki kwa uchafuzi waliofanya huko jimboni Ogoniland, kwa sababu wamevunjiwa haki zao msingi, ikiwemo haki ya kuishi, tena kuishi katika mazingira safi na salama kiafya.
We drink poison water. I brought some of the water here.
Sasa huko kwetu tunakabiliwa na hatari ya kunywa maji yaliyochafuliwa, maji yenye chembechembe za sumu, na ndio maji hayo hayo tulionayo kwa matumizi mengine ya majumbani.
We wash with it. People are dying. There are a lot of strange diseases cropping up in Ogale now. And our environment is completely destroyed.
Hiyo ni mojawapo ya sababu watu wanapata maradhi yasiyojulikana ambayo yanapelekea kutokea vifo.
Strange diseases cropping up in Ogale now.
Kwa kweli mazingira yote ya eneo letu la Ogale yameharibika.
And our environment is completely destroyed. We used to have a very rich soil.
Kitambo ardhi zetu zilikuwa na rutuba asili, sasa yote hayo yamepotea.
Now it is gone. Our river, soil, all now it is gone.
Hebu fikiria mito, matunda na miti yetu iliyokuwa ikitumiwa kama dawa, vyote vimeisha.
Our rivers, all our medicinal and fruit vegetations that we used to have as human beings is completely gone.
Naye mmoja wa mawakili wa wanajamii hao Dan Leader kutoka Lay Day amesema kesi hiyo imejikita katika jitihada za wateja wake kuokoa maisha yao na mazingira yao yanayowasaidia kuishi.
All they want is something very simple. They just want their communities to be cleaned up, for the oil to be removed, because it's still there. It's in their water, it's in their mangrove,
Kile wateja wangu wanachohitaji ni kitu rahisi sana: mazingira yao yasafishwe, yale mafuta yaliyosababisha uchafuzi yaondolewe, kwani hadi leo bado yapo.
fish, they can't make a living. They want compensation. That is all they are seeking.
Yapo kwenye maji, kwenye maeneo ambako miti ya mikoko ilikuwa imeshamiri.
And what Shell have done is fought tooth and nail
Mafuta hayo yaliyomwagwa hovyo yameua samaki, hivyo uvuvi umekufa kabisa. Hizo ni baadhi ya riziki zimepotea na ni sharti wenyewe wafidiwe. Lakini badala yake kampuni ya Shell inaendeleza vita hivi vya kisheria tangu miaka 10 iliyopita walipowasilishiwa malalamiko hayo.
since they issued these claims 10 years ago.
Ukumbuke ilitubidi tuende katika mahakama ya upeo wa juu zaidi na katika mahakama ya rufaa mara mbili.
We've had to go to the Supreme Court twice, Court of Appeal twice.
Kote tunawashinda, lakini bado hawakubali kuwajibika.
We keep on winning, and Shell is still fighting.
Sasa hapa ni mkondo wa kubainisha kisheria jinsi gani kampuni ya uchimbaji mafuta huko Nigeria inapaswa kudumisha haki za kibinadamu.
And we're now at the next stage of the case, which is an argument about the legal framework in which human rights apply to oil companies in Nigeria.
Na msikilizaji, taarifa hiyo na nyingine pia unaweza kuzipata kwenye mtandao wetu, tovuti yetu bbcswahili.com. Kuna taarifa nyingi hapo. Kenya na Mtanzania miongoni mwa walioachiliwa huru na magenge ya utapeli ya Myanmar. Je, Misri inajiandaa kufuta mkataba wa amani na Israel? Ni miongoni mwa taarifa zilizopewa kipaumbele katika tovuti yetu. Lakini vile vile kumbuka kwamba matangazo unaweza kuyasikiliza moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Lakini kwa sasa tuelekee viwanjani kwa KV Buchana.
Nam, nianzie England, dabi ya mwisho kwenye uwanja wa Goodison Park kati ya Everton na Liverpool kabla ya Everton kuhamia uwanja mwingine msimu ujao imekamilika kwa timu zote mbili kutoridhika na sare ya mabao 2-2, jambo lililozua rabsha kubwa uwanjani, huku kadi za njano na nyekundu zikitolewa na mwamuzi Michael Oliver aliyeonekana kuzidiwa Zaidi na Phyllis Mwatee.
Naam, Goodison Park ni mojawapo ya kumbi kuu za michezo na mchezo wa mwisho wa Merseyside Derby jana ulitoa tukio la mwisho lililostahiki kabla ya milango ya uwanja huo kufungwa kabisa. Matukio ya kuhitimisha pambano hilo ni pamoja na bao la kusawazisha la dakika ya 98 kutoka kwa James Tarkowski lililotolewa tu baada ya uwanja kushikilia pumzi yake kwa dakika kadhaa, huku mwamuzi msaidizi wa video akiangalia kama ameotea au kama kumetokea faulo. Na kisha bao lilipokubaliwa na kuipa Everton sare iliyostahili ya mabao 2-2, hasira zilichemka, huku Abdoulaye Doucoure akiwakejeli mashabiki wa Liverpool bila sababu, jambo lililomkasirisha Curtis Jones na kuzua rabsha kubwa iliyopelekea wote wawili kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Walifuatwa na kocha mkuu wa Liverpool Arne Slot na msaidizi wake Sipke Hulshoff ambao walimkasirikia mwamuzi Michael Oliver. Pambano hili lilipoingia kwenye fujo na polisi, wasimamizi na wachezaji wote waliohusika. Meneja wa Everton David Moyes alisema, na ninamnukuu, "Ilikuwa ni ghasia mchezo wote. Mahali hapa palikuwa na joto kali usiku kucha. Ilikuwa hali ya ajabu." Mwisho wa nukuu. Na kwa maneno hayo machache, Moyes alijumlisha uchawi maalum wa Goodison Park. Everton watahamia katika uwanja wao mpya wa Bramley Moore Dock msimu ujao.
Shukran sana Phyllis Mwatee. Sare hiyo imekuwa faida kubwa kwa Arsenal walio katika nafasi ya pili katika jedwali la ligi kuu ya Premier. Tupate mawili matatu kutoka kwa mchambuzi wetu wa soka Abdul Jabbar Romario akiwa mjini Kigali.
Everton wamecheza na kasi kubwa sana, wakiamini kwamba hawa ni wazuri hasa kwenye safu ya kiungo kutengeneza nafasi. Mac Allister pamoja na Gravenberch hawa waliwadhibiti. Sasa ilianza kuonekana kipindi cha pili namo walipopata bao la pili, Mo Salah. Zaidi ya dakika 70 hapo, kuanzia hizo dakika ilionekana kwamba Liverpool wameanza kuonyesha mapungufu hasa kwenye safu ya kiungo. Kutokana sasa na falsafa ya mwalimu David Moyes, walicheza na kasi kubwa sana, na hiyo kasi iliwasaidia kupata bao la kusawazisha namo dakika ya 97, goli lililotupiwa na James Tarkowski. Lakini niseme pia kwamba ni pigo kubwa upande wa Liverpool ambapo hivi sasa zinabaki alama 7 kati yao na Arsenal. Licha ya kwamba Arsenal wamepata majeraha kwenye safu ya ushambuliaji kwa kumkosa Kai Havertz ambaye atakaa nje ya uwanja msimu wote. Itakuwa ni kazi nzito upande wa Liverpool kwa sababu wanatakiwa kuweka alama nyingi zaidi kati yao, yani tofauti. Lakini Arsenal pia sioni kwamba wanaweza kuchukua ligi hii kutokana na kwamba hawana nafasi tena ya kusajili wachezaji na wamepata pigo kubwa sana kwa sababu wachezaji wao hivyo wamepata majeraha.
Barabara kabisa. Sasa ni matokeo ya mechi za ligi ya mabingwa Ulaya hatua ya mwondoano zilizochezwa jana usiku. Bao la kichwa la Daizen Maeda liliweka hai matumaini ya Celtic kufika hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa licha ya timu hiyo ya ligi kuu ya Scotland kushindwa na Bayern Munich mjini Glasgow. Katika viwanja vingine, Benfica Lisbon walichukua udhibiti wa mechi yao ya mtoano ya ligi ya mabingwa kwa ushindi wa ugenini dhidi ya Monaco ambao walilazimika kucheza sehemu kubwa ya kipindi cha pili wakiwa ni wachezaji 10 pekee. Kwengineko, Feyenoord Rotterdam walipata uongozi mwembamba wa mkondo wa kwanza dhidi ya AC Milan ya Italia katika mchujo wa mtoano wa ligi ya mabingwa huko Rotterdam. Mwisho wa makala ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.